Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya familia takatifu. Katika somo la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Kitabu hiki kiliandikwa na mtaalamu aliyekuwa anafahamu sheria, mila na desturi za taifa la Israeli, na akaweka miongozo ili watu wakiishi kwa kadri ya miongozo yake waweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku waweze kuona uzima wa milele. Ndiyo maana kitabu hiki kinatoa taratibu za maisha katika familia, nafasi ya wazazi, baba, mama, na nafasi ya watoto katika familia. Hali kadhalika katika somo la pili, waraka wa Paulo kwa Wakolosai, na yeye ameeleza jinsi ambavyo familia inapaswa kuenenda. Ameelezea nafasi ya baba, nafasi ya mama, jinsi gani watoto wanapaswa kuishi na wazazi wao, na wazazi waishi namna gani sanjari na watoto wao wasije wakakata tamaa. Na somo la Injili nalo limeelezea mambo yale yale, jinsi Maria na Yosefu walivyotii sheria, mila na desturi za taifa lao. Kwa hiyo masomo haya yote leo yanatupa fursa au nafasi ya kujipima sisi katika familia zetu tunaishi namna gani. Familia zetu zinafanana na familia takatifu ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Hayo ndiyo ambayo ni vizuri kuyatafakari kwa kina kabisa katika Dominika ya leo. Na huyu mwandishi wa kitabu hiki amekiandika miaka 2000 kabla ya Kristo kuzaliwa. Amekiandika karne ya pili, tuseme miaka 200 kabla ya Kristo kuzaliwa. Sasa unaweza ukaona kilivyo na muda mrefu, lakini bado kina mafundisho msingi kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Ameelezea katika somo la kwanza ambalo tumelisikia hivi punde, Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Yaani Mungu amempa utukufu au mamlaka baba dhidi ya watoto. Mintarafu ni kama kurejea, in reference. Na mama mintarafu watoto, yaani wazazi, baba kurejea kwa watoto na mama kurejea kwa watoto. Na ameelezea vizuri sana, anayemheshimu baba yake anafanya malipizi ya dhambi zake. Kumbe ukimheshimu baba yako unafanya malipizi ya dhambi zako. Sawa sawa, ukiungama dhambi unaambiwa kasali njia ya msalaba, kasali rozari takatifu, kafanye matendo ya huruma, ukafanye malipizi. Kumbe unapomheshimu baba yako unafanya malipizi ya dhambi zako. Anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Unapomtukuza mama yako unaweka akiba iliyo azizi. Azizi kitu cha thamani kubwa.
Ndio maana kuna shirika la mapadri na masista wanaitwa mapadri au watawa au masista wa damu azizi ya Yesu. Kwa hiyo unapomtukuza mama yako unajiwekea akiba iliyo azizi. Unaona jinsi gani ambavyo baba na mama walivyowekwa katika nafasi ya juu kabisa, na kinyume chake maana yake unajichukulia laana. Anayemheshimu baba yake atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Unaona faida ya kumheshimu baba yako, kwamba utakapopiga magoti ukiomba chochote, sala yako inasikilizwa. Na kinyume chake ukimdharau baba yako, sala yako haitasikilizwa. Na siku za kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Ukimheshimu baba yako, ukamheshimu mama yako, basi badala ya kuishi miaka labda 35 unaweza ukaenda hata 125, na miaka hiyo ikawa sio ya mahangaiko ukimheshimu baba yako na mama yako. Yaani miaka hiyo 125 ni miaka ambayo huwezi kumeza panado, wala humezi kidonge chochote, wala dawa ya kuchua. Ukimheshimu baba yako na mama yako unapata zawadi ya miaka mingi isiyokuwa na maumivu. Unaona jinsi wazazi walivyopandishwa hadhi. Hawa ni miungu ya hapa duniani. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Alafu wewe unamchezea baba yako, unamchezea mama yako. Yaani baba yako akikusemea mabaya au akihuzunika kwamba mwanangu ndivyo unavyonijibu, unapata laana mara moja. Na mzazi akikusemea mema unapata baraka mara moja. Hapa wote sisi tuna wazazi hapa. Kama huna wazazi basi umshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini una wakubwa, una shangazi, una mjomba, una babu, una mwalimu aliyekufundisha shule ya msingi, sekondari, una kiongozi wa jumuiya, una kiongozi wa kigango. Hao wote ni wakubwa, lazima kuwaheshimu. Na angalisho linatolewa endapo baba yako akizeeka, na akili yake itazeeka, na namna yake ya kusema itabadilika, na tabia yake ya kutenda itabadilika, itakuwa ya kitoto kitoto. Atafanya maamuzi yasiyokuwa ya mtu mzima. Ndiyo angalisho linawekwa, usije ukamdharau na kumcheka. Na dalili ya kumheshimu baba yako na mama yako, kwa mfano nyinyi mnaokaa mjini hapa, umeajiriwa, wewe baba umeajiriwa na wewe mama umeajiriwa. Kipindi kama hiki cha Christmas, mimi ningetegemea wote saizi mngekuwa nyumbani vijijini kwa wazazi. Yaani kigango hiki tungekifunga au tungebaki na watoto. Lakini ninamuona mama, namuona mke, namuona Bajuta, namuona na mke wake, namuona Gilbert, namuona na mke wake, namuona Kabiamela, namuona na mke wake. Maana yake ni kwamba hamjaenda nyumbani. Hao ni mfano nimewataja. Namuona mzee Kipi, namuona na mke wake, maana yake hajaenda likizo. Namuona mzee Peter, namuona na mke wake, maana yake hamjaenda likizo. Mmeshafanya kosa la jinai.
Namuona mzee Malosha, namuona na mke wake, ndio wale wale. Manake hawajaenda likizo hawa. Mlipaswa kuwa sasa hivi vijijini kule kwenye utinta kule ambako hata umeme hakuna sasa hivi, nahangaika na sola ya mchina sasa hivi. Na ikifika usiku watoto wao wanalia sana kwa sababu hawajazoea giza. Wao wanacheza kwenye mchanga na wenzao. Hiyo ndiyo dalili ya kuwapenda wazazi. Na kwa nini nasema hivyo? Ukiwachukua wazazi, watoto na wewe mzazi na watoto mkaenda kijijini, wakakusikia asubuhi unamwamkia wewe mama, wewe mama mtu mzima wewe na mke wako asubuhi mnapanga foleni, mnamsalimia baba, shikamoo baba, shikamoo, au baba tumsifu Yesu Kristo, mama tumsifu Yesu Kristo. Mmeamkaje wazazi wangu? Wanakwambia hii baba, leo tumeamka salama, lakini jicho langu la kulia halijafumba toka jana, nimelala macho wazi kama sungura mpaka asubuhi. Sasa watoto wataona kumbe tulikuwa tukienda kijijini, baba yetu mzee Malosha anamsalimia babu yetu, anamsalimia na bibi. Walikuwa wanatupeleka tukiwa watoto kijijini. Faida yake unajua ni nini? Na wewe utakapokuwa umezeeka, na wale watoto watakuletea wajukuu nyumbani. Sio kama mnaliona hilo. Wanaona kumbe bibi alikuwa akikasirika anamfokea baba mzee Gilbert. Baba alikuwa anakuwa mpole kabisa, bibi alikuwa anafoka. Unaona baba na baba yake nyumbani anakuwa mpole, anamsikiliza. Mwisho wa siku nasikia tu anamwomba msamaha bibi, basi mama nisamee. Si kama nielewa. Na wewe utakapokuwa mzee, hutu tutoto tutakufanyia hivyo hivyo. Likizo tunaleta watoto wake nyumbani, mnakaa. Wakati wewe umezeeka, maisha ongeza na mguu wa tatu, unatembelea fimbo koko koko, kusimama kwenye kiti pako sema anasimama, mbavu zilishakataa, nyonga zinataka kufyatuka. Unaona wamekuletea wajukuu pale, unafurahia maisha kwa sababu waliona jinsi ulivyokuwa unafanya nini, unafanya. Ndio hicho kinachosema katika Yoshua bin Sira. Likizo nyumbani huendi, watoto nyumbani huwapeleki, watoto hawamjui babu yao, watoto hawajui asili yao. Unasema sisi ni Wanyamwezi, lakini hajui hata kusalimia Kinyamwezi. Amekulia Dar es Salaam, amezeekea Morogoro, Tabora hajawahi kukanyaga. Nasema sisi ni Wanyamwezi, Wanyamwezi koko manake. Ndicho kinachosemwa na Yoshua bin Sira, tabia ya kwenda nyumbani, kwenda nyumbani na watoto wanacheza huko na babu yao, wanaonja ile, wanaona ile nyumba uliozaliwa na kukulia. Madirisha yalisha nepa, basi kila kona labda nyumba imeshazeeka, inawakili kila kona. Kumbe ndio babu ulizaliwa hapa. Nilizaliwa hapa. Ulisoma shule ya msingi? Hii hapo. Faida hiyo. Napata baraka. Lakini unaweza usiende nyumbani na familia yako, ukawa unawasaidia wazazi kutoka ulipo. Unaona, nawe ni kwenda nyumbani, unawapa support. Watoto wanaona, baba hizi hela unatuma unapeleka wapi? Napenda mpelekea babu yenu na bibi yenu kule nyumbani. Wameishiwa unga. Wameishiwa unga. Kwa hiyo nawatumia hela ndio wakanunue unga, ndio. Vinasikia, vinajifunza. Na wewe utakapokuwa choka mbaya, kanasema baba alikuwa anamtumiaga mama, alikuwa anamtumiaga bibi wakati wa Christmas hela, na kenyewe kanakujazia muamala kwenye simu yako ya kitochi hiyo. Wakati hata kusoma hujui, unabonyeza ovyo tu maherufi pale. Vidole vyote vimeshapata kigugumizi, basi ni shida tu. Hicho ndicho kinasema katika Yoshua bin Sira. Wengine nyumbani hata mjui kama wazazi wenu nyumba zinavuja au hazivuji, mpo tu hapa kali yako. Hata wazazi kule nyumbani pengine wanakula mlo mara moja, huna habari. Wewe huko tu hapa na mke wako na watoto wako mnabadilisha tu mboga.
Kila siku mnatangaza misiba ya kuku. Kule nyumbani wazazi wanateseka. Lazima uwe na jicho la kuangalia miungu ya duniani. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Umeshindwa kumpelekea mzazi hata kitochi cha mchina, hata kisola. Nyumbani analala kwenye giza, wewe unalala kwenye umeme. Katika masaa mawili unalalamika, serikali gani, TANESCO gani wanatukatia umeme kila saa? Unabonyeza sola inawaka. Kule bibi hata kitochi hana. Unaweza ukapeleka msaada, lakini siku umeenda kutembelea baba yako anaanza kukushtaki, mnamwona huyu mtoto wenu hanisaidiaki chochote, huyu mwanangu hanisaidiaki chochote, mwanangu tu hivi. Huu ni mwaka wa 7 hajaja kunisalimia na familia yake. Kumbe mwaka jana ulienda. Alishasahau, mafaili yanapangiliana kichwani. Maana kompyuta ikiwa na mzigo mkubwa, ukitaka kusave faili huwa inakuandikia kwa rangi nyekundu, delete some file, please delete some file. Maana yake humu ndani nimeshajaza mzigo mkubwa sana. Usianze kumwambia baba na wewe unalimdomo. Mbona mwaka jana nimekuja hapa nikakununulia na wewe suruali uliyovaa saizi hapa. Wewe mzee sijui vipi kichwa chako. Yaani baba wewe ni mjinga, wewe una akili kabisa. Sijui unaniaibisha, eh? Huwa mnapenda kusema hivyo. Unaniaibisha mbele ya rafiki zangu. Na wewe mama una mdomo sana. Mwe mnashukuru maisha sasa hivi magumu. Mbona hamna shukrani nyie? Hamuoni wazee wenzenu wanalala kwenye nyumba za nyasi? Nyie mshukuru Mungu alau nimewajengea kajumba, nikawatengenezea, nikawaletea na bati hizi za geji 32. Ukirusha jiwe inatoboka juu mara moja. Mwe mnashukuru hata kwa kidogo nyie wazazi. Mbona hamna shukrani nyie? Mtanikumbuka nikifa. Mnaona unapochukua laana mchana kweupe. Ndicho kinachosemwa hapa. Mzee akizeeka hawezi kufikiri kama mtu mzima. Atafikiri kizee, atafikiri kitoto, atatenda kitoto, atasema kitoto. Ndio wakati wa kumvumilia baba na mama, kwenda naye polepole. Usimuhuzunishe katika dakika za lala salama. Unaanza kumsema mama mkwe, hey, mama mkwe una mdomo sana wewe. Mimi nitaondoka nikuachie, nikuache na mwanao. Limke la fulani sasa ndio linasema maneno hayo sasa. Linamwambia mama mkwe wake, limechoka, mama mkwe analisumbua. Wewe mama msumbufu sana, nikufanyeje? Mbona ubebeki? Mimi nitaondoka, mbona unaonea huruma mtoto mwanamke mwenzako? Nitakuacha na mwanao mimi niondoke. Mkamwana anamwambia mama mkwe, tembeeni muone. Sasa unapomwambia mume wako umwache na mama yake, wewe uondoke uende, unataka kuambia nini ulimwengu? Nyie kina mama nyie, kaeni chonjo, takufa vibaya. Baba ndio kichwa cha familia, imesemwa tena pale. Na mama anashiriki ule utawala wa baba dhidi ya watoto. Unaona? Baba lazima usimame imara, wewe ni nguzo ya familia. Uwajibike kama vile Yosefu alipowajibika kwa mtoto Yesu. Alimpa mahitaji yake yote ya kibinadamu. Akamfundisha kazi za mikono, akamfundisha adabu njema, akafundishwa kumjua Mungu. Naona mambo kama hayo. Na wewe baba uwasaidie, uwalee watoto vizuri, wamjue Mungu, wawe na tabia njema, wapate tunu za kiutu. Na wewe mama usaidiane na baba katika kulea familia. Muwalee watoto. Watoto ni zawadi toka kwa Mungu. Sio kama mnajuaga hiyo. Watoto mnaowapata katika familia ni zawadi toka kwa Mungu. Kwa hiyo baba kichwa kikuume, na wewe mama kichwa kikuume, kuwalea watoto vizuri. Wewe raia wema wa hapa duniani na baadaye waurithi uzima wa milele. Ndiyo kazi ya wazazi.
Baba anasema hivi, mama anasema lwake. Baba anapeleka kunyosha mstari, mama anaupindisha. Usinitesee wanangu, umefika na masheria yako, waache wanangu wapumue, wako likizo saizi. Mama anaingilia kati, baba naye anasema ya kazi gani? Anakaa kimya. Utakuja kushtuka tu watoto wameshakuwa tabia mbaya, lakini uliyechangia ni wewe mama. Baba na mama lazima muimbe wimbo mmoja katika malezi. Baba upasuke kichwa, uumize kichwa kutafuta mahitaji muhimu ya familia, kama Yosefu alivyofanya kwa mama Bikira Maria, alivyofanya kwa mtoto Yesu. Sasa Januari inakuja kesho, si Januari kesho, si ndio? Si kesho, si Januari kesho 2024, 2024. Wewe kama baba wa familia umejipangaje? Umejipangaje? Una malengo ya muda mfupi na una malengo ya muda mrefu. Umeshapanga wanangu watasoma shule gani, huyu anaingia form gani, huyu anakwenda wapi, uniform, anahitaji kuwa na truck, anahitaji kuwa na counter books, ada yake nitalipaje? Hiyo ndio kazi ya baba. Ukisaidiwa na msaidizi wako ambaye ni mama familia. Lakini kuna kina baba mpaka sasa hivi ukimuuliza mtoto wake anaingia darasa la ngapi hajui. Hivi mama fulani huyu Joyce anaingia form 1 form 2, hana habari. Hivi mama Joyce, ile ada tulimaliza mwaka jana, hivi mtoto anavaa namba ngapi? Baba na mama lazima mjue namba za viatu za miguu ya mtoto, lazima ujue. Huyo namba 6, huyo namba 3, tena tumpe namba 7 kwa sababu anakuwa kisije kikamwacha wakakutana nacho mbele ya safari. Hiyo mzazi anayejua hiyo hiyo. Wengine bora liende msafara wa mamba mijusi kibao. Hiyo kazi ya baba na mama hiyo. Mama anawajibika, akimwangalia tu mtoto, baba fulani huyu anaumwa huyu. Kwa nini? Umejuaje? Akamwambia anaumwa. Mama anayewajibika asubuhi atafanya hivi, anawashika mashavu, anawapima joto, anashika. Huyu tumwache Santana, anaumwa huyu. Alafu umemwona tangu jana, nimemuona amekuwa mpole, amepoa sana tangu jana, sio kawaida yake. Unaona? Mama anayewajibika. Na wewe baba ukipata taarifa mara moja unachukua hatua, washa gari, washa pikipiki, washa baskeli kama hakuna usafiri, chukua mtoto weka begani kama mkeka, safari hospitali. Mama utatukuta hospitali, sisi tunatembea tangu jana mwanangu umeshamweka begani, hata kama mvua inanyesha, usawa hospitali. Baba anayewajibika. Hiyo hiyo. Mama anatoa taarifa ya mgonjwa, baba hana habari. Unasemaje? Sisi kanunue tu Panadol umpatie anywe. Unajuaje kama ugonjwa unaomsumbua ni wa Panadol? Pengine anasumbuliwa na minyoo, kaokota maembe. Baba naye wajibika. Ngoja tuendelee kuhubiri neno la Mungu. Wazazi lazima kufuatilia watoto, ujue anacheza na nani. Hiyo nani msingi muhimu sana hiyo. Sisemi watoto wenu muwafungie kwenye ndani ya mageti kama kuku wa kitaalamu, kuku wa kisasa, si ndio? Mnawaitaga kuku wa kizungu, si ndio? Hiyo tabia mbaya hiyo. Jua anacheza na watoto wa namna gani. Very good. Akacheze na watoto wenzake nje, jirani, hata hapo mbele ya kanisa kwenye mchanga, acheze hapo, abiruke hapo na wenzake, achafuke kama mchanga, acheze mpira wa manguo ule na wenzake, wamkate viatu, akizubazuba wampe na mkonzi mbili tatu, wamkanyage aliye hapo. Anafundishwa somo la kijamii, yani anafundishwa, anacheza mpira, anakanyagwa, unampa andazi ananyang'anywa, linakatwa andazi katikati na wenzake wanakula. Anafundishwa fadhila ya ukarimu, asije akawa mchoyo. Akileta ujinga ujinga anapata ngumi, anagongwa, unasikia amelia, unajua tayari anashikishwa adabu kule nje.
Ndio malezi hayo. Sasa wewe mtoto unamfungia ndani Januari mpaka Januari, unatengeneza mtoto wa aina gani? Litakuwa lichoyo, litakuwa zezeta. Acha ende porini kule akapige ndege na manati na wenzake. Hiyo hiyo. Anakuwa mbunifu, anakuwa baba anayepigania familia baadaye, muwindaji, baba muwindaji, mtafutaji wa mkate. Unampa tu mezani masambusa, mayai yamekaangwa, anashushwa na gari la njano, anapokelewa. Mpokeeni mwanangu, oh, umechoka mwanangu, kalale basi baadaye ufanye homework. Ovyo. Sukuma nje aende kule, akakanyagwe, akachomwe na miba, chomwe na miba kwenye miguu yake. Akiona watoto wenzake akichomwa mwiba atakalishwa chini pale. Wenzake watachukua wembe, watakata kwenye mguu na sindano, watang'oa mwiba. Anarudi anavuja damu mguu, nasema sawa sawa mwanangu, wewe ni mwanaume unapambana. Hiyo hiyo. Kama mwiba analia makamasi mpaka anadondoka. Mwanangu vipi? Najua mwiba. Pumbavu, acha wakung'oa mwiba bila ganzi. Ndio hiyo anakuwa na hii, ndio hiyo malezi. Mtoto wa kike acha acheze na watoto wenzake wa kike nje, wa jirani, wakae chini, wabumbe watoto. Mtoto wa kike ni mama huyo. Huwezi kumkuta anatengeneza bunduki ya mabua hata siku moja, au anatengeneza upinde hata siku moja, au manati mtoto wa kike hata siku moja. Mtoto wa kike utake usitake, nikwambie leo, umnunulie mdoli, usipomnunulia mtoto wa kike nikwambie, atabumba mdoli wa matope. Usipomnunulia mdoli atabumba wa matope. Na mtoto wa kiume hatabumba mtoto wa matope hata siku moja. Atatengeneza magari ya mabua, atatengeneza magari ya maboksi skani na mtoto wake, ataendesha tu. Mtoto wa kiume huyo. Mtoto wa kike yeye atatengeneza katoto, atakabumba kama tope, atakuwa anakanyonyesha. Si kama mmeshagundua, fanyeni utafiti, sio mmekaa tu hivi. Hiyo ni nature, maumbile. Unakuta kamekaa kanafinyanga mtoto wa matope, alafu kanamwambia oh, mwanangu, oh, umechoka eh? Umechoka, nikakulaza. Ila ukiamka ukumbuke kumsalimia baba yako atakuwa ameshatoka kazini. Kunywa basi uji kabla ya kulala, kanamnywesha uji. Mdoli wa kenyewe matope kanamnywesha. Alafu kanamweka mgongoni, oh, takupandisha na ndege, oh. Kanazunguka naye nyumbani kwa sababu aka nikakike nikatunza familia. Katamlaza. Umeanza fujo zako. Akija baba yako nitakusemea. Umeogopa, umeogopa mwanangu, nitakusemea kwa baba yako. Umeogopa, kumbe unaogopa baba yako. Kanaongea na mdoli kwa sababu nikaumbaji katunza familia hapo. Mnajua hiyo. Sasa mtoto unampa space, unampa nafasi kama mama wa familia wa baadaye. Hiyo hiyo. Ndio kina mama wa familia siku hizi nao wanawajibika. Ndio yule anamwambia yule mama wa kwanza yule anashika shavu, aka kanaumwa. Alianza kushika shavu la mdoli toka zamani. Mwafundishe kupika chakula. Mwingine ametoka Dar form miaka mitatu kapelekwa English medium, magari ya njano naitaga mimi. Amesoma magari, amepanda magari ya njano miaka mitatu mpaka chuo kikuu. Anapokelewa nyumbani, begi lake anapokelewa. Mwanangu amechoka. Wewe hausikia, mpokee mwanangu. Anapokelewa begi, wanamkalisha kwenye makochi, anakula vilivyopikwa na nguo zinafuliwa. Mama kaa chonjo, unatengeneza bomu, utakuja kulipukia baadaye. Akiwa nyumbani Jumamosi, Jumapili afanye kazi pamoja na nani? Na house girl. Ajifunze usafi wa nyumba, ajifunze kufua nguo, ajifunze kupika. Atakapoolewa sasa hajui kupika. Harusi ya kifahari Tabora nzima ilizizima, mahari milioni 25, kwenda kukaa kwa mume halijui kupika. Nazi imeletwa, mchele umeletwa, mafuta ya alizeti yameletwa, tupikie mama basi pilau la nazi kitimtimu.
Linavunjwa linazi na magamba yake linadumbukizwa kwenye sufuria. Na mamchele hajui kupika. Hajui kupika. Hajaandaliwa, mama hajawajibika. Haya yanatokea. Hawezi kupata mwanaume kila siku kwenda kula restaurant hata siku moja. Kuna siku baba atataka apikiwe chakula na mke wake. Si ndio wazee wenzangu? Ndio, kila siku house na kupikia chakula. Uliona wapi? Nataka kipikwe na mke wangu. Ni enjoy mapishi ya mke wangu. Hajui kupika, lakini ana degree 2. Ndiyo maana ya familia. Mama Bikira Maria na Yosefu. Yosefu alimfundisha mtoto Yesu kazi ya nini? Ya useremala. Yosefu anatengeneza ile meza likubwa, kama mtoto Yesu na kaja anatengeneza stuli. Kako pale kanamsogezea misumeno. Kakifanya mchezo kanabamizwa kanalia hivyo hivyo. Pale akaja kakambulia ufundi. Alikuwa kafundi miaka 3 ya utu uzima, kamefanya kazi kutoka malezi ya Mama Bikira Maria na nani? Na Yosefu. Sisi tunafanya hayo. Mwacheni mwanangu, msimsumbue, ametoka shuleni kachoka. Msimtesee mwanangu. Matokeo yake house girl atakuja kuwa mwanamke bora katika familia. Toto lako ni bomu katika ndoa, na ndoa zinavunjika. Sasa itakuwaje? Kila siku unapikiwa vyakula mabichi ndani ya nyumba. Si afadhali uvunje ndoa, si ndio? Hey, uvunje ndoa. Mungu anajua mbele ya safari huko. Itakuwaje? Nianze kuwa mwalimu wa VETA tena wa mapishi nyumbani. Wakati baba na mama ndio mlipaswa kuwa VETA kwa mtoto wenu, kumfundisha vitu vya namna. Usafi wa nyumba. Nyumba alipigwi deki, vyombo kule ndani ukienda ni nzi, wanapigana vikumbo, wanafanya pikiniki. Mavyombo yaliyopikiwa majuzi bado yako kule ndani yananuka. Nasema mwanamke yuko ndani. Mwanamke yupo. Hajua hata kupangusa makochi. Vumbi la mwaka jana mpaka saa hizi bado liko kwenye makochi. Mama yupo, ila akivaa kitoka, elelelele. Nakwambia ni mbwembwe hizo, mke wa fulani. No. Wazazi msimame katika nafasi zenu. Wa kiume apewe malezi ya kiume, wa kike apewe malezi ya kike. Na pengine ni vizuri mtoto wa kiume akafundishwa kupika pia. Natoa macho na nishangaa. Wazazi, fundisha watoto wote wajue kupika, mambo ya msingi. Mtoto wa kiume atakwenda Ulaya. Kule Ulaya si kama mnajua nyie, kazi inayolipa ya ndani, ya ndani inalipa. Mfanyakazi wa ndani analipwa hela nyingi sana. Pengine ana kaposho kake kutoka serikalini, hakawezi kumtosha yeye na kumlipa mtu wa ndani, mfanyakazi wa kazi za ndani. Inabidi ajipikie mwenyewe chakula. Nashangaa, waulizeni waliokwenda kusoma Ulaya. Unaingia jikoni unapika mwenyewe. Hata ungeenda hapa Misri, sisi tumekwenda Misri hapo, nilikuwa sina mpishi wa ndani mimi. Napika mwenyewe chakula kwa sababu posho inayopewa ni ndogo, haiwezi kukidhi mahitaji yangu na kumlipa mtu wa ndani. Mtu wa ndani hapa Cairo analipa karibia 400,000 500,000 za Kitanzania. Unapika mwenyewe. Unapika, unaweka madaftari, mavitabu pale, unachukua mchele, unachambua, unainjika jiko pale, tokotesha maji ya moto yanachemka, unachambua mchele, sio kala mchanga, mafuta yako mezani pale, sufuria inatokota, chukua chumvi weka, onja chumvi inatosha, safi kiwango. Chukua mafuta unaweka, usitangulize mafuta, utashindwa kuonja chumvi, mafuta hayo yatakuletea shida. Unaanza na chumvi, unaweka mafuta, unasafisha mchele, unaweka, unafunika, chezo, tokotesha pale, punguza moto, tayari unakula chakula. Ndio anasema nyie wazazi wafundisheni watoto wenu wa kiume na wa kike wajue kupika. Tutakuja kuyakumbuka anayowaambia saizi wakati mtakuwa mmeshachelewa. Samaki mkunja ngali bichi. Kwenda kusoma kule lina safi, linapata allowance ya lenyewe, linaitumia lenyewe, linapika lenyewe. Pika linakula safi, safi kabisa. Kwani hata oa? Unafikiri ataoa haraka haraka ndugu yangu? Kila kitu kwa mipango. Ndio maana ya kulea watoto na muangalie watoto. Soma maandiko matakatifu, Yesu, Maria na Yosefu walikwenda nani? Walikwenda Yerusalemu, si ndio? Kule wakaenda kupotea, wakaanza kumtafuta.
Kuwajali watoto, kuwafuatilia watoto, kuwalinda watoto dhidi ya hatari, hatari za maadili. Kwa mfano, sasa hivi kuna wimbi la ushoga, usagaji, ndoa za mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Umemsomesha mtoto wako vizuri, maliza digrii ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, mtoto wa kiume anaitwa A na mwanaume mwingine anaitwa B. Mtoto wako anakuletea kijana mwanaume mwenzake kwamba huyu ndio mtakuwa mume wangu. Nashangaa ameshaingia kwenye ushoga kwa sababu hujampa malezi toka mwanzo. Anaolewa na mwanaume mwenzake, huyu ndio best yangu, huyu ndio mume wangu. Baba huyu hapa ndiye ameletea wageni, anataka kujitambulisha. Mwanaume mwenzake anakuja kukuambia nyumbani, wewe baba wa familia, naomba kuzaliwa kwenye nyumba hii. Nyewe chekeni, mimi nawaeleza na wachana live tu, wala sio sipindishi pindishi. Kwani nipindishe? Itanisaidia nini kupindisha? Kwanza ukipindisha barabara safari zinakuwa ndefu, si ndio? Tafadhali unyooshe tu. Mtoto wako wa kiume anakuletea mchumba wake wa kiume. Mtoto wako wa kike anakuletea mchumba wake wa kike. Usagaji, mwanamke na mwanamke wanasagana. Angalia, mimi ndo nawaeleza sasa. Lazima kukaa karibu na watoto. Unamwangalia mtoto, tabia zake zinaendaje, mabadiliko ya mwili anakabiliana nayo namna gani. Lazima ujue hiyo, ujue hiyo, na umsaidie katika makuzi. Mtoto ana maswali mengi, hayo maswali lazima amuulize baba na mengine amuulize nani? Mama. Na hapo baba na mama lazima muwe na muda wa kukaa na watoto. Ndio familia takatifu hiyo. Unamsikiliza mtoto wa kiume, baba una changamoto gani? Mara moja mbili tatu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wa kike naye atakwambia mama, mbona unaona hivi? Ambia tulia mwanangu, utu uzima, uko sawa sawa kabisa mwanangu, hongera. Na vitu vya namna hiyo. Mama uko bize, baba uko bize, akamuuliza nani? Atamuuliza kibaka mitaani na atapata majibu ya kibaka. Mko bize, huna muda wa kukaa na watoto, si ndio? Tengeneza ubuyu, sio ukwaju, ujasiriamali, pate hela, watoto wanaharibika. Na wewe baba, kuwa na muda wa kukaa na watoto, wasikilize changamoto zao, shuka chini, uwe rafiki wa watoto, watoe watoto mwende nao hata mnadani siku moja, mara moja kwa mwaka, huwezi kufilisika. Wanangu, twendeni mnadani leo, nataka tukaongee mambo yetu. Mtoto wa kiume na waswaga na nao kule. Zamu ya leo na mama na watoto wa kike wanakwenda mnadani, outing, nendeni. Hiyo hiyo malezi, utapata mambo mengi kutoka kwa watoto. Lakini baba uko busy, mama uko busy, mko busy kutafuta hela. Mara ya mwisho imekaa lini na watoto akasema father, niko busy sana. Uko busy? Umekuwa mdomo wa mbuzi wewe, mchana unatafuna na usiku unatafuna. Tenga muda. Ndio malezi hayo. Na sasa vurugu ziko nyingi. Mimi nafahamu ndoa zamani ni kati ya mwanaume na mwanamke. Ndio maana kuna Adamu na Eva, si ndio? Kuna Adamu na Eva, kuna Ibrahim na Sara. Lakini sasa hivi kinyume chake, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanadai ni ndoa. Sasa ndoa gani hiyo? Atazaliwa mtoto hapo? Si uchafuzi wa mazingira tu? Ni kutaka kuua mpango wa Mungu ambao alisema zaeni mkaongezeke, nendeni mkaijaze nchi. Sasa hayo yote utayagundua pale ambapo utakuwa na muda wa kukaa na watoto na kuwasikiliza changamoto zao. Na wewe baba, namna gani muishi na mama? Maandiko yanasema enyi waume wapendeni wake zenu. Umpende mke wako, unamsikiliza changamoto zake, unamhangaikia, unamjali. Aonje tofauti ya kuolewa na kutokuolewa. Na upendo sio wa maneno tu, pepe pepe nakupenda, pepe pepe nakupenda, pepe pepe nakupenda kama nyama ya kuchoma, pepe pepe pepe. Upendo uonekane katika matendo. Mke wako anaumwa na wewe unaumwa. Mke wako ana changamoto na wewe una changamoto. Mama, umtii mume wako, unamtii mume wako katika yale mambo ambayo yanaagizwa na Mwenyezi Mungu.
Mama unamtii baba, sio baba anasema na wewe unasema. Mkiishi kwa amani ni wazazi wawili, na watoto wanapata amani. Mkisambaratika baba na mama, na watoto wanasambaratika, wanajiunga na makundi maovu. Matokeo yake gereza la Uyui linafurika wahalifu, kwa sababu ya ndoa zilivunjika, watoto wakakosa mwelekeo. Mnaona dhamana mliokuwa nayo kubwa nyi wazazi, kukaa na hiyo zawadi ya Mungu, mkiitunza, mkitengeneza raia wazuri wa hapa duniani na raia wazuri wa ufalme wa mbinguni. Ni jukumu la baba na mama. Lakini baba na mama mkivunja ndoa, basi watoto wanateseka zaidi, hawana pa kwenda. Ndio maana ni vizuri kuishi kwa kuvumiliana na kuchukuliana mizigo. Au usinitishe, usinitishe, usinibabaishe. Na kwenda kwetu. Na kwenda kwetu usinibabaishe. Nasikia baba fulani usinibabaishe. Na siku hizi mnawakata majina tu fulani. We Thomas usinibabaishe. We Tom usinibabaishe. Tunaenda kwetu usinibabaishe Tom. Usinibabaishe. Mnawakata majina. Unamkata jina lake, si ndio? Unamwita we Tom usinibabaishe. Naenda kwetu. Wewe ukisema wa nini? Kuna wengine wanasema watanipata lini? Naondoka mimi. Kumbuka una zawadi ya Mungu hapa, kuna watoto. Mungu tusaidie. Watoto muwatii wazazi, na watoto msiwatawale wazazi, na nyinyi wazazi msikubali kutawaliwa na watoto. Kuna wazazi wengine ni wanyonge kabisa, matoto yameshawafinyanga. Yaani mtoto anafanya anachotaka kwa kisingizio haki za mtoto. Haki za mtoto ni chache sana, yaani hazifiki hata 6. Haki za mtoto hazifiki. Lazima mtoto afuate maelekezo ya wazazi, na hakuna mzazi anayemtakia mabaya mtoto wake, hayupo. Sasa watoto wanafanya wanavyotaka. Nakuta mtoto anaharibu kitu, anakosa adabu. Watoto wazazi anamwangalia tu. Ukimwonya father anaweza kazila kula chakula, alafu kesho ataenda shuleni na njaa. Unakuta mtoto anadokoa sukari. Anaiba chenji mezani. Unakuta anamwambia we mtoto, anamwita jina, we baba, usio unafanya hivyo. Usio unaiba sukari, usio unakomba mboga jikoni. Eti mwanangu, unapokomba mboga jikoni unatusababishia usumbufu wa mchana kupika mboga mara mbili mara mbili. Alafu unavyoiba sukari kwenye kabati, mimi mama yako na mimi baba yako, unatutesa kisaikolojia. Angalia aina gani ya malezi haya? Apate bakora za kumtosha akalale na usingizi, kesho hata iba sukari tena. Ndio hivyo. Na huo ndio upendo wa wazazi kwa watoto. Tusiwalimbukeni haki za watoto. Samaki mkunje angali mbichi. Ukimlea mtoto wako vizuri, baadaye atakuja kuwa mtu mzuri, mtu mzima mzuri, utafurahia siku zako za uzeeni. Ukimwachia sasa hivi akaharibika, majuto ni nini? Ni mjukuu. Tumsifu Yesu Kristo.